Picha zilizochukuliwa na ndege zisizo na rubani drone juu ya kaunti ya Monterey katikati mwa jimbo la California siku ya Jumatatu zilionyesha miji mingi imeathiriwa na maji yenye rangi ya kahawia baada ya handaki kwenye mto Pajaro kuvunjika. Mafuriko yalitokea usiku wa Ijumaa na kusababisha kuhamishwa kwa watu kutoka miji mingi ambayo ni zaidi ya maili 90, sawa na kilomita 144 kusini mwa San Francisco. Mafuriko hayo ni janga la hivi karibuni linalotokana na msururu wa dhoruba za majira ya baridi kulikumba jimbo la California nchini Marekani. Benki Kuu ya Nigeria itaruhusu noti za zamani za benki kuendelea kutumiwa kama zabuni halali hadi mwisho wa mwaka ili kutii amri ya mahakama mapema mwezi huu, benki hiyo ilisema katika taarifa Jumatatu jioni, na kuongeza matumaini kwamba hii itapunguza uhaba mkubwa wa fedha katika uchumi wa nchi hiyo. Mahakama ya Juu Nigeria hapo Machi 3 iliamuru Benki Kuu ya Nigeria CBN kuongeza muda hadi Disemba 31 kwa matumizi ya noti za zamani za naira 1000, 500 pamoja na 200 ambazo kuondoka kwake awali kwenye mzunguko wa biashara lilikuwa suala la uchaguzi baada ya kusababisha hali ya maisha kuwa magumu pamoja na hasira kubwa. Jeshi la wanamaji la Colombia limesema limekamata zaidi ya tani 2 za cocaine. Mabaharia wa jeshi la wanamaji waliokuwa wakishikilia doria katika pwani ya bahari ya Pacific nchini Colombia walikutana na meli hiyo Jumapili na kuwakuta wanaume wawili waliokuwa ndani ya meli hiyo ambao waliathiriwa kutokana na kuvuja kwa moshi wenye sumu kutoka kwenye chombo hicho. Maafisa wanasema watu wengine wawili walikutwa wamekufa ndani ya boti hiyo yenye urefu wa mita 15 ambayo pia ilizama kwa kiasi fulani. Baada ya wapelelezi wa ofisi ya mwendesha mashtaka kupima maudhui ya vifurushi hivyo, walihitimisha kwamba shehena hiyo ilikuwa jumla ya kilo 2643 za dawa za kulevya aina ya cocaine. Nahodha katika kikosi kazi cha kupambana na biashara ya dawa za kulevya alisema dawa hizo zilikuwa zinasafirishwa kuelekea nchi za Amerika ya Kati.
Shoprite.